Nusu nusu kijana.
Eh.
Unaona msomaji eh?
Naam.
Yeye alifikiri huko tunajua kile kitu huko juu.
Hii Biblia hii tumeisoma.
Hii ni Biblia hii, sawa eh? Kwa yako iko X, haina wanawake X. Tunarudi msomaji.
Hii ni ile ya CBC.
Akaja akatoa Yesu ameanguka kifulifu.
Kifulifuli.
Mathayo 26, sawa eh?
E.
Si alianza 36.
E.
Wewe anzia 30, hapo ndio kuna dawa, soma.
Matthew 26 apate dawa.
Safi. Ndio hivyo hivyo twende.
Inasema nao walipokwisha kuimba
Eh. Yesu na wanafunzi wa mbona kuweka wimbo hapa?
wake.
Hiyo pia ni X. Sawa msomaji eh?
Naam.
Ni werevu, yani wanatoa kile kinampende, ile hataki ana
Kinampendeza. Anaacha.
hao watu wajanja.
Kama
Tumemaliza huko. Akaja akasema hivi, msikitini mpaka ngojea adhana, sawa eh?
Ndiyo. Naam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndiye aende kusaa.
Kuswali.
Kwanza adhana si Mungu alileta, sawa eh? Nani kaleta? Sikiliza maandiko eh? Hii si Mungu alileta. Mwalimu upo?
Andike notes.
Alule Marijani, ukurasa gani?
124, hadithi ya 213, hadithi ya Ibn Umar alikuwa akisema Waislamu walipofika Medina walikuwa wanajikusanya kuisubiri sala.
Safi. Safi kabisa. Hii ni Bukhari, safi, twende. Waislamu Unaona wakati huo ndugu zangu Uislamu bado hujajipanga, nguzo hata si tano, sawa eh? Walikuwa wanasubiri tu sala chini ya wamejikusanya, sawa?
Naam.
Twende.
Na walikuwa ni wenye kukisia muda wa sala, yani wanagesi.
Aha.
Kulikuwa hakuna wito wa kwenda kusali, yani ada ya adhana ilikuwa bado haijawekwa.
Kulikuwa hakuna wito Safi, twende. Ehe.
Siku moja wakalizungumzia hilo, baadhi yao wakasema,
Siku moja oh, walikutana kwenye msikiti board, sawa eh? Sio Mungu wala si malaika, watu wamekaa kupanga dini.
Wao, tengenezeni na wekeni kengele kama kengele ya Manasara.
Twende. Nini? Kama wengine walisema mbona msipige kengele kwa msikiti tu tili tili ndio waje kusali, wakasema hiyo si mzuri. Twende.
Na baadhi yao wakasema, bali liwe tarumbeta kama baragumu la Mayahudi.
Kama wengine wakasema toeni tarumbeta, sawa? Wakaona hiyo si nzuri. Twende.
Na inasema wa kwanza kuleta pendekezo la adha Umar, wa kwanza kuleta pendekezo la adhana akasema, kwa nini hamumpeleki mtu akatoe adhana wa sala?
Ehe. Ehe.
Mtume wa Allah akamwamrisha, ewe Bilal, simama utoe adhana, wito kwa ajili ya sala.
Nani? Bilal bin Rabah, twende. Ehe. Kumbe adhana ilitengenezwa na ndio maana leo wanaitana msikitini, sawa eh?
Watu.
Sio Mungu wala malaika.
Saa 11 wanatuamsha.
Hiyo si mpango wa Mungu. Mwalimu upo?
Nipo.
Wametuonyesha ibada ya kuinama, sawa eh? Lakini ile ya kusimama hatoi. Manabii wameomba kusimama wengi sana huko. Nipatie Zaburi 20 mstari wa 8 kwanza, soma hiyo.
Zaburi Proverbs 20 verse 8 inasema hivi,
Alafu cha ajabu ameenda kutoa kitabu cha Musa Kutoka 3. Twende, narudi huko, twende.
wao wamesimama na kuanguka
Kuna watu wakifanya ibada wanasimama na kuanguka chini.
kama AP.
Si umeona hapa sasa hii? Maliza.
Bali sisi tumeinuka na kusimama.
Sisi wa Kristo Kumbe tunainuka na kusimama.
Kusimama.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Wao lazima waina.
Wainame.
Kwa nini wainama? Isaya 46 aya ya 2, soma.
Isaya 46:2.
Twende. Safi kabisa.
Maandiko yanasema wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa.
Wanajiinamisha, Ehe. Wao wenyewe
Nisikilizeni
Subiri, kumbe wamelemewa na mizigo huko eh?
mizigo. Nipo.
Akaja akasema msomaji, Musa aliambiwa uvue viatu, sawa eh?
Naam. Viatu.
Lakini kwa Qur'ani andiko Dakika 5.
Hakuna.
Dakika 5, barikiwa sana sawa msomaji eh? Andiko la kuvua viatu ingia msikitini hakuna, kama liko uje utoe.
Yaani leo ukisilimu sijui watakupea andiko gani la kutoa viatu.
Sijawahi ona Muhammad alienda msikitini akatawadha akatoa viatu. Kama liko toeni leo nivae kanzu. Hakuna wala hakuna. Hiyo baada yenu sijui ni ya nani sijui. Hakuna.
Tulitoa hadithi sahihi hakuisoma.
Hakuisoma eh? Akasema kuvua maana yake ni kutoa.
Kutoa.
5:13 Yoshua, soma.
Inasema Joshua 5:13.
Safi.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake.
Ikawa hapo Yoshua Ehe. Nini? Hawajasikia tena, rudia. Yoshua akafanyaje?
Yoshua akavua macho yake.
Ehe. Kule Musa aliambiwa avue nini?
Viatu.
Hapa Yoshua amevua nini?
Macho.
Tusaidieni. Yoshua aling'oa macho.
Kuja tusaidie. Kama uvue ni kutoa, sawa mwalimu eh? Je, ina maana Yoshua aling'oa macho yake?
Atakuja kutuambia.
Sawa eh? Kwa muda wa Biblia ni bahari kubwa eh?
Biblia bahari kubwa.
Tunarudi kwa ibada msomaji.
Naam.
Hii tena waelewe sawa sawa eh? Wao katika ibada msomaji amesema wanatoa viatu na wanatawadha, sawa eh?
Naam.
Na hii kutawadha wanatawadha pia vile vile wanasema wanazingatia vile manabii walifaa.
Walifanya.
Twende kwa Muhammad huko tena hiyo hadithi eh? Hey, upo?
Nipo.
179 Lulu Marjani, twende.
Oh, 179.
Safi kabisa.
Hadithi ya Muhammad.
Maana Muhammad mwenyewe akifanya ibada, sawa mwalimu eh? Anaswali na viatu.
Viatu.
Hao wanatoa, sawa eh?
Hii ni Sahihi Bukhari.
Yaani wanafanya guesswork, hawafuati Muhammad, twende.
Inasema Sahihi Bukhari.
Safi.
Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Yazid al-Azdi.
Anasemaje? Anasemaje?
Amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume alisali huku amevaa viatu?
Aliuliza Anas bin Malik, huyu Muhammadi Akasemaje?
Akanijibu, ndiyo.
Kwa nini mnatoa viatu msikitini? Mbona hujaongea hiyo hapo?
Alikuwa anaenda anasali nayo, si njiani tu.
Yeye akajitetea na Musa, sawa eh? Jitetee kwa Muhammad, maana Musa si Muislamu. Tujue kwa Muhammad. Wapi kwa kufundisha uvue ukiingia msikitini?
Msikitini.
Tatu, msomaji.
Nipo.
Tumegusa nyimbo, sawa eh? Hapo hajaongea.
Ile ya Muhammad kwanza.
Ile ya Muhammad kwanza huko.
Nipo.
Maana Muhammad alipenda nyimbo sana. Ndio maulidi leo zinatonga nyimbo, sawa eh?
Alikuwa korista.
Kwanza Kongo wanakata Waislamu nyimbo kuliko Wakristo. Ushaziona? Hey, zimejaa mtandaoni. Mwalimu upo?
Nipo.
Twende. Leo mna kazi, twende. Alafu ibada ya hija hujatufundisha hapa. Mmetoka tumekaa dakika 10 20 zimekwisha, twende.
Inasema hivi.
31 ukurasa cha inasemaje?
Inasema Mtume alimhamisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu.
Nani? Safi.
Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hizi.
Safi.
Lau kuwa utu wema.
Subiri. Huyo msemaji eh?
Naam.
Huyu shairi wake aliambiwa msifu kwa sio msifu kwa shairi, msifu kwa Hiyo ni point imeenda sawa.
nyimbo, nyimbo.
Maliza chini.
Mtume
Muhammad
alifurahi na nyimbo hii Na akawaachia watu waimbe.
akafanyaje? Waislamu Swali, kwa nini hamuimbi? Ukija dakika 10 ndio jibu.
Kama ni pesa za kwaya shida pia waseme.
Nehemia 13:10 soma.
Nehemia 13:10.
Acheni ujanja. Daudi ameimba, Musa ameimba, Yesu ameimba. Nyinyi kwa nini hamtoi nyimbo? Twende. Muhammad mwenyewe kaimba. Nyinyi ni wa wapi? Hapa nyinyi ndio wengine, twende.
Nehemia 13:10.
Kwa nini hawaimbi? Twende.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Hivyo basi
wamekimbia Walawi na waimbaji.
Walawi kwa nyumba Mungu alikimbia zamani, twende.
Waliofanya kazi kila mtu shambani mwake.
Kwa nini? Twende.
Ndipo nikagombana na mashehe Akasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Nehemia akisemaje?
Kisha Naam.
Oh, kumbe msomaji. Wale Walawi na waimbaji walikuwa wanapewa pesa zao, sawa eh? Mashehe wakakula nini?
Wakakula pesa.
Pesa ya nini?
Ya kwaya.
Kwaya ikatoroka.
Ikatoroka.
Ndio leo msikitini hakuna nini?
Kwaya.
Rudisheni kwaya pesa yake, acheni ujanja. Mwalimu, Tunarudi.
nipo.
Hivi vyombo bado vinalia sana. Mwalimu wangu, Leo ni ibada ya manabii na Yohana 4:24.
nipo. mitume.
Hii pia ibada lazima iwe na roho na kweli.
Kweli.
Hapa hawajataja, twende.
Yohana 4:24. Inasema hivi.
Safi.
Mungu ni roho.
Safi.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho Na kweli.
Wale wanaoabudu Mungu na nini? Roho Vitu mbili, sawa eh?
na kweli.
Kama hakuna roho na kweli, hiyo ibada haikubali.
Haikubaliki.
Haya, mwenyekiti, naona umesimama.
Haya. Haya. Nafikiri mmesikia. Kwa hivyo nitampa mwenyekiti mwenza amwalike mwalimu.
Kwanza Salamu alaikum, naangalia time. Time imepita na dakika 6 na second 6. Nimeangalia hapo na mtu akiendelea na kitabu tunasema tumsimamishe. Ndugu yangu mimi nashangaza, waza kwanza nipeleke mic ndio nimuite mwalimu. Mwalimu ajitayarishe, nampa mic msomaji kwanza. Wewe kama bado umejituliza, Manake mpaka tuite mwalimu. Hii ni maajabu na inatuonyesha wazi ya kuwa Onyango ametokewa na maandiko. Kwanza ibada yao vile wanavyofanya, hajatoa ibada wanafanya namna gani. Mwalimu, njoo muweke kwenye barabara, manake sisi andiko imetolewa ya ibada. Sheikh Koech, kwanza ibada hajatoa, ili ndugu zetu wa Kristo wanaabudu namna gani hajatoa. Angoja kwanza, tena mwadhiri unaweza kuwa wewe ukizungumza mimi nanyamaza. Ukichanganya changanya mimi nanyamaza. Unaona vile sisi
Alafu mwenyekiti wetu unasinzia. Time pale inapita ule naona tu. Kweli kabisa yani.
Na kuongeza ine.
Hakuna tatizo. Kwanza kabisa inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Amejaribu Onyango kwa kadri ya uwezo aliojaliwa kukosoa ibada ya Waislamu, lakini hajaonesha Wakristo wanafaa kuabudu vipi.
Ndio shida hiyo.
Unaona bwana?
Hawana ibada.
Wewe wakati ulikuwa unazungumza mimi nilikuwa nanyamaza. Mbona nikizungumza na uzungumze Onyango? Yaani shindano linaingia na hata sijagusa aya.
Mchecheto huo. Mchecheto.
Onyango anasema wao wanainuka wanafanyaje? Wanainama wanafanyaje?
Wanainuka.
Waislamu, hebu kwani Waislamu Allahu Akbar wanafanyaje?
Umeinama, ukasujudu, umepiga magoti, umeinuka.
Asante sana. Allahu Akbar umefanyaje?
Tatizo shule.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kumbe pia Waislamu wanainama na wanafanyaje?
Allahu Akbar. Wanainuka.
Lakini Onyango anainuka afanye nini?
Ainami.
Sasa utainuka na utainuka umetoka wapi? Wewe Onyango, yani ni msiba.
Swali
Unainuka umetoka wapi na hujainama? Sasa namshangaa Onyango. Alafu Onyango jamani, jaribu ukiwa mwongo usijisaulishe. Nehemia 8:3. Tuangalie. Hawa waliochanganyika na wanawake walikuwa katika ibada. Sisi hapa tuko katika ibada. Sisi tuko katika mkutano, walikuwa katika ibada. Hapa tuko katika mkutano ndio wanawake wamechanganyika na wanaume. Kuna wanawake hapa, kuna wanaume Lakini sio ibada.
hapa.
Hebu sikia ibada sasa Onyango. Yaani Onyango ananichekesha yani.
Huyu wa wapi huyu?
Yaani Onyango Kiswahili kinakupiga chenga, teremka. 8:3 anzia 3 alitoa.
Akasoma humo mbele ya uwanja. 8:3 kitabu cha Nehemia.
Ndio hapo hapo.
Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukiikabili lango la maji.
Ndio.
Tangu mapambazuko hata dhuhuri. Mbele ya hao wanaume na wanawake.
Mbele ya hao wanaume na nini?
Na wanawake.
Ni katika nini hiyo?
Katika uwanja.
Uwanja. Katika nini?
Uwanja.
Sasa ingia katika ibada 4 hapo.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Ndio. Naye Ezra akasimama juu ya mimbari ya mti.
Waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Waliokuwa wamefanya kwa kusudi ya ibada.
Na karibu naye.
Karibu naye.
Wakasimama. Yaani hapa hakuna Esther wala Mary.
Wewe soma mwalimu, yani wewe soma tu. Naweka maneno yangu hapo.
Wakasimama.
Ndio.
Matithia.
Na nani?
Na Shema.
Na nani?
Anaya.
Na nani?
Uria.
Na nani?
Hilkia.
Na nani?
Maaseya.
Na nani?
Mkono wake wa kuume.
Hapo kuna Akinyi.
Hakuna.
Hapo kuna Grace.
Hata jambo hayupo.
Maliza mwalimu.
Na mkono wake wa kushoto.
Ndio.
Pedaya.
Na nani?
Mishaeli.
Na nani?
Malkia.
Na nani?
Hashumu.
Umesahau Ana.
Hashbadani.
Umesahau Ana hapo.
Ana wala walikosea.
Mariamu.
Hashbadani. Zakaria.
Ndio.
Na Meshulamu.
Jamani Onyango ni macho nakosa manini?
Ni haya anakosa.
Jamani, wakati wa ibada wanawake na wanaume wachanganyiki. Lakini kwa swala la mkutano kama huu wanawake na wanaume unaona tumepanga wanawake wetu kando na wanaume wetu
hapa hivi.
Lakini wao unajua hawajali. Wote pamoja Ndio mimi nashangaa Onyango sasa kwenda huko.
wanachanganyika tu.
Sasa jamani, kuimba jamani, hakuna aya katika Qur'ani ama katika Biblia iliyosema Waislamu waimbe. Lakini cha ajabu, hebu tuangalie Qur'ani. Amesema adhana haipo kwenye Qur'ani. 5:58 Qur'ani inasemaje?
5:58 aje afute hii.
Kuja ufute hiyo Onyango.
5:58.
Ndio.
Na mnapoita kuendea sala.
Unapofanyaje?
Mnapoita kuendea sala.
Ndio.
Yaani mnapoadhini.
Ala, kumbe adhana iko kwenye kitabu gani?
Ndani ya Qur'ani hapa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo Bwana yenu asifiwe. Jamani, Bwana mtaki kumsifu Bwana tena. Jamani, Onyango wanaimba kanisani, Mungu anasemaje?
Na?
Sasa jamani, Bwana chairman wa Kikristo anaingilia upande wa Waislamu tena.
Shindano baba.
Jamani, msiba.
Baba, punguza
Shindano, endelea baba.
Hebu shika dakika yangu kwanza, nasikia kuna maneno hapo. Mshike muda wangu.
Angalia.
Asiwezi endelea mpaka muda ushike Onyango bwana.
Umesema Bwana Yesu asifiwe, nikasema milele na milele amina.
Sasa wewe unamnyang'anya maiki huyo.
Oh.
Ungesema tu ungesikika.
Bana. Mwalimu.
Naam.
Onyango anaimba sana kanisani, kweli si kweli?
Sana.
Na hakuna mahali popote waliambiwa waimbe, kweli si kweli?
Hata hawajaruhusiwa.
Hakuna mahali popote kuimba ni hawa. Zaburi 81 81, anzia hapo.
81.
81 Zaburi.
Oh, 81 Zaburi.
81:1, anzia hapo.
Ah, 81:1.
Haraka haraka msomaji, kuna vitu nataka niviweke hapo ndani.
Haya, sawa sawa. Napita haraka haraka. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Ndio. Ndio.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi.
Ndio.
Pigeni matari. Kinubi chenye sauti nzuri na kinanda.
Ndio. Teremka.
Onyango atuambie kama anajua kinubi. Pigeni panda mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Wakati wa mbala mwezi. Sikukuu yetu.
Ndio.
Kwa maana ni ishara kwa Israeli.
Kwa maana ni sheria Rudia tena hapo, ni kwa maana ni nini?
Kwa maana Narudia.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Ndio. Ah, kwa Wakristo.
Kwa Israeli.
Waislamu takbir. Kumbe wale walikuwa wanafaa kuimba ni kina nani?
Waisraeli.
Sio kina nani?
Sio kina Onyango.
Onyango huyu Mjaluo Mwisraeli.
Huyu
Jamaa baba.
Kuna ule Nyalugunga.
Na huyu anaimba nyimbo zake, nyimbo zake ni za nini? 8:3 kitabu cha 8:3 kitabu cha Amosi. Hata ananikumbusha hapa.
Anakumbusha, eh?
Unajua Onyango, mimi nashangaa kuna nyimbo zingine za ajabu. Mungu anasemaje? Teremka.
Tena.
Ndio.
Tena.
Ndio.
Nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Ala, kumbe nyimbo zinazoimbwa kanisani zitakuwa vilio siku ya nini?
Siku hiyo, asema Bwana Mungu.
Kwa hivyo Onyango, hiyo nyimbo mnaimba kanisani itakuwa vilio siku ya nini?
Siku ya kiyama.
Na sisi Waislamu hatutaki kufanya nini siku ya kiyama?
Hatutaki kukuwa kwenye kilio.
Sisi hatutaki kulia bwana Onyango, wewe utalia peke yako. Siku ya kiyama jamani. Alafu anaimba nyimbo zao ni za nini? 5:6 kitabu cha Mose anasema sijagusa.
Oh, amesema hiyo hujagusa tena. Kumbe anajua, Anaongopea.
Anajua.
5:6. Inasema Amosi 6 6:5.
Ndio. 6:5 ama 5:6. Inasemaje?
6:5 inasema Ninyi
Ndio. Ndio.
ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Ala, kumbe wanaimba nyimbo za nini?
Za upuzi.
Ah, unasikia Onyango yuko kuna 26:36 Mathayo. Mwalimu.
Naam.
Yaani Onyango usiposilimu
Na kama si muongo atupe ibada ya Wakristo.
No, nusu tu.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndio. Amaliza.
Akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio.
Akamchukua Petro Na wale wana wawili wa Zebedayo.
na nani? Kumbe Yesu anaenda kuomba, anachukua wanaume peke yao, kweli si kweli?
Ni kweli.
Onyango, ruhusa kuwachanganya wanawake na wanaume kwenye ibada ametoa wapi?
Atuambie.
Atuambie pale Yesu alichanganya wanawake na wanaume kwenye sehemu moja kwa ajili ya ibada.
Ibada mseto.
Kiwanjani kama hivyo watu wamekuja kusikiza Injili, wanawake wanaruhusiwa kuja kusikiza, wanaume wanaruhusiwa kuja kusikiza. Lakini katika swala la kumwabudu Mungu wanawake hawafai kuwa pamoja na wanaume kabisa. Teremka.
Dakika 2.
Dakika 2, malizia haya.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambiaje?
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Yesu akaendelea mbele kidogo.
Yesu, acha ni kwa Yesu tu kabisa, hapa ni kwa Yesu kabisa. Sitaki akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo.
Ndio.
Akaanguka kifulifuli.
Akaanguka Maliza.
kifulifuli. Akaomba akisema.
Chukua Biblia ya Kiingereza hapo mwalimu, haraka haraka hapo hiyo aya.
Aha. Baba, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo.
Kwa hiyo aya haraka haraka. Niko. Sasa tuangalie Biblia ya Kiingereza inasema Yesu alifanyaje?
Aha, tuna Matthew chapter 26 verse 30 39.
39 hapo moja kwa moja.
Aha, nimefika.
Inasemaje?
And going a little farther.
And going a little farther. Imam kawaida anakwenda mbele kidogo. Teremka.
He fell on his face.
He fell on his what?
On his face.
Ah, ati nini?
He fell on his face.
Face iko wapi?
Downstairs, yani iko chini.
Ndio mimi nakuuliza uso iko wapi?
Chini ardhini.
Ndio nakuuliza uso ameweka wapi?
Chini.
Kwa hivyo uso wa Yesu uko wapi?
Chini.
Wa Onyango uko wapi?
Onyango uko juu, soma lebo.
Sasa tufuate ya Yesu, tufuate yako Onyango.
Ovyo.
Jamani msiba. Kumbe Yesu alisali hivi. Na ndio kwa maana Yesu akawa anaingia katika msikiti.
Naam.
Yesu hakuwahi kuingia kanisani hata siku moja. Ndio kwa maana Yesu alikuwa anaabudu hivi.
Naam.
Unaona bana? Tena anaabudu kichwa iko wapi?
Chini.
Sasa Onyango, wewe ibada yako ni ibada nani alifanya? Nipatie tu ibada moja tu Yesu alifanya, unaona fanya jamani, hakuna.
Atoe wapi?
Hakuna baba.
Naam.
Waislamu 48:29 Qur'ani, andiko la mwisho.
48 Qur'an.
29 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Unasikia Onyango anasema oh, afadhali ningesilimu. Sasa Onyango usisilimu wakati huu. Wewe ngoja ngoja kidogo, wakati wa kiangazi kiangazi hivi ndio usilimu.
Ngojea ngojea. Tumika kama blackboard, tumika kama blackboard.
Wewe watu wengi wamesilimu kwa kupitia Onyango. Wewe unaweka mkutano, watu wanasilimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Teremka. Ndiyo. Utafanyaje? Ndiyo.
Utawaona wakiinama
Utaona Waislamu wakiinama kwa kufanyaje?
kwa kurukuu, kwa kurukuu na kusujudu pamoja, na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na kufanyaje? Na kufanyaje? Wakirukuu, wakirukuu. Hiyo ni Biblia, hiyo ni Qur'ani. Na Biblia imesema Yesu alifanyaje?
Yesu alisujudu, amesujudu, alisujudu,
Na Muhammad amefanyaje? Na Musa alifanyaje? Na Daudi alifanyaje?
Naam, imeisha,
Na
alisujudu.
imeisha.
sekunde yangu sito hujaniongezea bana.
Haya, sawa.
Sekunde yangu hujaniongezea bana. Nini?
Ndio wanakula hivyo sekunde zako mwalimu.
Usiona eh? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Imekuwa Alaikum salam.
Waalaikum warahmatullahi
Mwenyekiti.
Wewe wacha kelele hapa.
wabarakatuh.
Mwenyekiti, jamani, mwenyekiti.
Tulia.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyekiti jamani, utasilimu leo.
Tena hata tumtaki msikitini. Atatusumbua kule. Takbir! Takbir! Wenye kuandika wanaandika, unaenda taratibu. Wewe unakuwa wasiwasi ya nini? Onyango naenda naye msikitini.
Dakika zimepita 52. Haya.
16.
Ndio.
16, wacha hii sahihi.
Haya. Jamani, ni raha si raha? Wamesema hawanitaki kabisa msikitini. Na ni kwa nini nisiende msikitini? Mtasikia tu hapa. Kwa nini mimi siwezi kwenda msikitini? Kwa sababu sitaki kusema. Wacha walimu watakuja hapa watafundisha na mtajua kwa nini sisi huwa hatuendi msikitini. Haya, karibu mwalimu. Dakika 10 kuuliza swali. Kuuliza dakika 3 ni nyinyi huko. Kwa hivyo njoo mkaribishe mwalimu wako.
Wasiwasi unaye, mvua ishakwenda, wacha tumpige pige, tupige pige. Na mwalimu, walimu wangu, wanangu bwana, mike imeturudia. Wewe utachukua yako huku mbele, ule atakayesimama. Onyango, ni yako ni ya bwana mdogo, niangalie mambo nzito hapa. Mwalimu amekuja sasa, dakika 3, swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, swali langu litakuwa dogo sana. Nisomee tu kitabu cha Mathayo 4 kuanzia 10.
Inasema kitabu cha Mathayo 4:10.
Ndio.
Yaani Onyango kazi yake ni kucheka tu anapojua mambo ni makali, anajaribu kuzuia,
Anajiliwaza na kicheko.
Anasema jamani, inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ndio. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu anamwambia Shetani, ili utekeleze ibada ni umsujudie Mungu. Je, nyinyi wa Kristo mnamsujudia Mungu kama vile Yesu alivyofundisha? Swali dogo tu.
Jamaliza dakika, mwalimu endelee.
Hizo dakika zinatumika kule mwisho, mwenyekiti, zihesabu ni ngapi, unaweka kule tatu, tunafanyia kazi.
Haya, bado 2.
Haya, ziweke kule kwenye zile tatu, zitakuwa tano, tunafanyia operation.
Sawa. Sawa.
Haya. Koech, leo unaenda kanisani.
Yaani unakuja kuchukua Mwenyezi Mungu tu Abdurrahman akuje.
Mwenyekiti, hauna nafasi ya kwenda huku bwana. Sio kazi yako bwana.
Haya leo.
Sio kazi yako. Haya. Usizoee bwana. Uweza kwenda na jibu kule.
Abdurrahman, wewe bana, sikiza, ubatizo ni bure, leo tunakupeleka.
Uweza kwenda na jibu.
Kubali usikubali. Haya. Nitamkaribisha mwalimu upande wa Kikristo dakika zake 5 aje ajibu, kwa sababu kule naona kwa yeye ashasema Mimi kanisani naenda. Koech, karibu.
Koech tena.
Jina hilo linampa tabu.
Hilo jina langu bwana.
Karibu kanisani.
Haya, asante. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Mwenyekiti, tangu juzi umekuwa mzuri, lakini leo naona umebadilika. Leo umebadilika, eh?
Mwenyekiti, eh?
Tutakutibu, hakuna shida. Mwenyekiti wenu huyo atapata andiko bana, kila nikitoka ananiingilia nyuma, nitamchapa andiko nikirudi. Msemaji, upo?
Nipo sana.
Kwanza huyu muulizaji swali, hebu sikiza andiko alitoa. Anatoa andiko ambalo Ibilisi anaambiwa. Sawa msomaji, eh? Rudia 4:10 Mathayo. Yesu anasemaje?
Anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Alimwambia nani? Yesu anaongea na nani?
Shetani.
Maliza.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. Labda kinachosumbua watu hawajui maana ya kusujudu, sawa eh? Wanafikiri kusujudu ni kuinama kupiga pii uso mpaka chini.
Kufanya PE.
Nataka niwafundishe kusujudu maana yake ya kwanza ni kunyenyekea, sawa eh? Maana ya pili msomaji.
Naam.
Qur'ani 12.
12 Qur'ani.
Sikiliza maana ya kusujudu ndio wewe unafikiri ni pii. Soma hii. 12:106 soma.
Qur'ani 12:106.
Ndio nimtibu kwa hiyo ameleta ujanja kwa Nehemia 3 ni mbele ya watu, si walikuwa wanafanya ibada mbele ya watu. Narudi hapo, twende. Hapo hapo sindani, twende.
12
106 tanbii, twende.
Tanbii nasema na haya hata petu hapa tunayo.
12:100 samani, piga hapo chini tanbii.
12:100.
Maana kusujudiana kuna maana nyingi.
Nyingi.
Twende.
Kusujudiana.
Kusujudiana
ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Oh, kumbe kusujudu ni nini?
Kusema chio.
Salamu.
Salamu.
Sawa eh? Kusujudu kwa mujibu wa Qur'ani ni nini?
Salamu.
Kwa hiyo nikimsalimia maembe vipi? Nimeshasujudu?
Sujudu.
Ulikuwa juu urudi shule, ndio imewekwa hapa ya kwanza. Msomaji,
Abubakar anajihurumia pale.
Jambo lingine anauliza hivi.
Naam.
Tuonyeshe namna ya kusujudu.
Kusujudu.
Mathayo 6:1. Soma hiyo usikie habari.
Mathayo 6:1 inasema,
sisi kuna vitu tukifanya hata hufai kujua wala kuona. Sikiliza, kuna watu msomaji wakitaka kufunga mpaka ngojee mwezi, sawa eh? Soma.
Angalieni.
Angalieni, Yesu anasema
msifanye wema wenu Machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao.
wapi? kusudi Oh, yeye anataka tufanye mbele za ili watu waangalie.
watu Waangalie. Na Yesu alikataa hiyo maneno.
Na Yesu amekataa Hiyo ni yetu msomaji eh?
hiyo maneno.
Tunarudi msomaji.
Naam.
Tumetoa ibada nyingi. Nipatie Marko 11:25. Ni vile wasikilizi.
Marko 11:25 inasema inasema hivi.
Changamka, inasemaje?
Nanyi kila msimamapo.
Yesu anasema kila msimamapo na kufanya nini?
Na kusali.
Kumbe kusali unaweza ukafanyaje?
Unaweza ukasimama.
Hiyo hawagusi. Niitoa tena pia kwa Sulemani, sawa eh? Wafalme wa kwanza 8:22, hiyo pia atagusa, sawa eh? Yeye anaona tu ya pii ndio ibada. Twende.
8:22 First Kings.
Safi.
Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli. Akaikunjia mikono yake mbinguni.
Huyo ni Sulemani, sawa eh? Anaomba akiwa amesimama.
Amesimama.
Na ibada tumefundisha msomaji, sawa eh?
Naam.
Ndani ya ibada zetu kuna nyimbo, sawa eh? Lazima ziwe na roho na Lakini wakija wasikilizi, unasikia hajafundisha, sijui hawaelewi.
kweli.
Ametoa Mose 6:5, soma.
Ya Mose 6:5.
Alafu anakuwa backup mwenyekiti, twende. Wajanja sana, soma hiyo.
Inasema hivi.
Kiswahili kinasumbua, soma andiko usikie.
Ninyi mnaoimba nyimbo za inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
nyinyi Nyimbo
Nyimbo za upuzi.
Yaani Kiswahili ni ngumu. Ni nyimbo za nini maana za msomaji eh?
Nyimbo.
Ina maana kuna zingine si za upu, Hapo hapo Amosi 5:25, sikiza habari kwa hapo.
si za upuzi. Inasema
Kuna nyimbo za Mungu na kuna za upuzi, sawa eh?
Je, ni kama zile alikuwa anaimba hapo.
Je, Hapa twende hizo hizo. Hizo ni za upuzi, twende.
Hizo ni za upuzi. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40?
Safi.
Enyi nyumba ya Israeli.
Safi.
Naam.
Naam.
Mtamchukua Sikuthi.
Walikuwa wanachukua sanamu yao inaitwa Sikuthi
na Kiuni sanamu zenu, nyimbo.
alafu wanasifu kwa Ndio Mungu anasema ni za Huyu akasema hizo nyimbo ni za wana wa Israeli.
upuzi. Israeli.
Sawa eh? Qur'ani 2:45 tanbih. Sikiza habari kwa hapa.
Qur'ani 2.
Na nimetoa andiko Muhammad ameimba hawagusi. Ameswali na viatu hawagusi.
Sawa eh? Wana ibada kule Maka ya kuhiji na kulamba jiwe jeusi. Hawasemi. Kimya totoro, twende.
2.
Hiyo wameficha. Tutaona kesho tutazijua, twende eh?
Qur'ani 2:45.
Tanbii changamka.
Inasema ingawa maneno haya
Ingawa haya maneno Waislamu
wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote,
Wayahudi ndio waliambiwa, lakini kumbe maneno ya Yahudi inahusu watu mpaka Waislamu.
wote Waislamu.
Hapo hakuna kuepa, sawa eh? Akasema hakuna andiko Mungu anasema muimbieni Bwana, sawa eh? Zaburi 96:1 soma.
Zaburi 96:1 inasema,
Biblia imejaa nyimbo, anasema hakuna, twende.
Inasema muimbieni Bwana wimbo mpya.
Rudia tena.
Muimbieni Bwana Wimbo mpya.
nini? Sasa hii ilikuwa muoni. Tunarudi kwa Yesu bado. Oh, mwenyekiti wameponea. Kunarudi tu, hakuna shida.
Haya. Jamani, ni raha si raha? Basi nitamwalika mwenyekiti awapatie wasawazishe swali.
Nashukuru. Ni sawa, mic moja umeweka wapi? Mic umeenda nayo yote. Unanipa zote. Ndio. Takbir! Takbir! Tumo hapa leo. Watu ambao hawana dini watakuwa na ibada. Hii hapa. Haya, na nipate mwalimu ili twende haraka haraka. Leo Allah amejalia mvua haileti tena.
Mvua iko.
Naam, Abubakar Riwaja.
Naam.
Naam, njoo mara moja ili twende saa. Nafikiri ugonge gonge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sisi kwanza dakika 5, si ndio? Kwa sababu 2 5 2 na 3, sawa?
2 na 3.
2 na 3. 5 hizo. Mwalimu, sisi hatuendi kwa sababu Mungu mwenyewe ametufahamisha ukuu ukiimba siku ya kiyama motoni.
Naam.
8:8-35 Qur'ani. Twende vipi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na haikuwa ibada yao.
Mungu anasema haikuwa ibada yao
hao makafiri, hapo katika hiyo nyumba tukufu, kupiga miunzi.
hao makafiri ila Kwanza ilikuwa ni kupiga miunzi, safi, na kupiga makofi.
wanapiga mbinja, na kupiga kofi, Basi wataambiwa,
Twende. Basi kwanza kupiga mionzi na makofi, wataambiwa
onjeni adhabu leo.
Kwa sababu gani?
Ya kule kukufuru kwenu.
Kwa sababu ya kukufuru kwenu. Mpaka nyinyi mnaambiwa ndani ya kanisa mkipiga makofi mko na madhambi. Wapi? 34 37 Ayubu. Ukiingia kanisani na kupiga makofi kama Qur'ani ilivyosema kwa haikuwa ibada yao hao katika hao makafiri katika hiyo nyumba tukufu, ile ilikuwa ni kupiga mionzi na makofi. Basi wataambiwa onjeni adhabu kwa sababu ya ile kufuru kwenu. Ayubu mwalimu 34 37.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi yake.
Kwani Kwanza unaambiwa uko na madhambi, kuna kitendo mbele yako, unaambiwa uko na madhambi na unaongeza madhambi juu ya madhambi yako. Twende.
Apiga makofi kati yetu,
Apigaye makofi kati yetu, na hawa wanapiga makofi
kati yetu, wakiimba.